Asifiwe. Najua mnajiuliza kwa nini nimesimama na sio mimi niliteuliwa. Nasimama kwa niaba ya Stephen Wambua, alipata safari ya nyumbani na hajaweza kurudi. Na hivyo niseme kama mchungaji mmoja alikuwa anaongea kwa redio ya KBC miaka ya zamani, neno litaendelea. Alikuwa anaitwa Githombe Maina. Yeah. So bila yeye neno litaendelea, na natumai hiyo nafasi haitampotea. Kwa hivyo Sunday yeye apambane hapo pengine, sababu unajua Sunday atakuwepo. Katika neno la leo ni mambo ambayo yameendelea katika hiyo wiki na yamenipata, yalinipata last week, na katika neno Baba Mary akakuja akayapata tena, na mimi leo nataka niyaendeleze, sababu kuna jambo, kuna mahali hata mchungaji Sunday akiachia alisema hili neno tunaweza lihubiri hata tukamaliza siku nyingine na nyingine bila kulifanya nini? Kulimaliza. Na sikutarajia nitakuja kufikia pande hiyo siku ya leo, sababu asubuhi nilipo nini nikajiuliza nitaenda kusema nini, na nikachukua Biblia mara moja na nikajaribu kuchambua dakika mbili tatu, huku mawazo yangu yakinipeleka huku na huku. And our theme today ni kwamba mema unayoyatenda kwa watu yana njia mzuri sana ya kurudi kwako. Bwana asifiwe. The good that you do to men, it will come back to you. Bwana asifiwe. Sababu vile Pastor Sam amesema, Mungu ana njia nyingi sana za kuhakikisha baraka alizozinena juu yetu zitatufikia. Swali ni je, ulisikiza tamko ama maagano ya Mungu yaliponenwa juu ya ile baraka unayoitafuta? Ilibidi Hana akatoe dhabihu mbele za Bwana ili kupata mwana, na ile dhabihu aliyoitoa kwa Bwana ndiyo aliyopewa. Bwana asifiwe. Alimwambia, ukinipa mtoto kijana nitamrudisha ndani ya madhabahu yako awe mtumishi wako. And that's what she did. Na hiyo hiyo ndio ilifanya akafunguliwa mlango wa kupata hawa watoto wengine 6 baadaye. Maana katika kitabu cha First Samuel verse 2 kuna wimbo anaotoa ya kwamba aliyekuwa tasa sasa amebarikiwa na kuwa mama wa watoto 7. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kitu alichopeana kilipata nafasi ya kumrudia. Bwana asifiwe. Tuanze katika kitabu cha Matthew 5. Kuna kitu haya, ndio Matthew ndio kitabu cha kwanza tunachokipata kuhusu maisha yake Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuwa ameenda sana. Mstari wa 5, in verse 7, kwa kizungu tulikuwa tunaziita Beatitudes. In verse 7, heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. We nĩ ũiguanagĩra tha? Do you have mercy for others? Je, ukiona shida kwa ndugu yako unaichukulianga kama ni ya kwako? Ukimsaidia huwa unajiambia nini? There is a reward in everything that we do. Bwana asifiwe. Haitaenda bure kama jinsi neno linavyosema, neno la Bwana lishukapo kutoka juu halitarudi jinsi lilivyoshuka, lazima litimize jambo mahala lilianguka. Bwana asifiwe. Kama mvua ilivyoshuka lazima iache imelowesha dunia. Hivi ndivyo neno la Bwana lilivyo siku ya leo. The good that you do to your brothers and to your sisters. Kuna mahali katika, sikumbuki vizuri, in the book of Corinthians, kuna mahali inasema wewe uliyeokoka, wewe ndiye utafaa kusaidia msaada wa nyumbani kwenyu na ndugu zako, na usipowasaidia you are worse than a non-believer. Bwana asifiwe. Ni uteithagia andũ arĩa mwĩtainwo, haswa wa nyumba yako. Biblia inasema haswa wa nyumbani kwako unawasaidia, na katika kuwasaidia ni njia moja ya kueneza injili na ni njia moja ya kuleta kile ambacho ulichokipeana. A good example ni vile mkulima hufanya katika shamba lake. Anapopalilia Na anafanya matayarisho yote akigoja mvua. Huwa ametayarisha mbegu yake katika ghala yake na anaamua hii ndio nitakayoipanda katika shamba langu. Bwana asifiwe. And the moment anaenda kupanda ile mbegu, nipeane mfano wa mahindi. Unapanda katone kamoja kama mahindi chini, unakapeana. Biblia inasema unapoipanda inaenda kuoza, na baada ya siku nyingi utakuja kuitoa. Ile chembe moja ya mahindi unapoipanda huwa unatoa ngapi kwa ile chembe? Ikuraga e mushakwe. Na unakuwa na mahindi mengi ambayo yamejipanga laini, tuseme zaidi ya 100 hivi. Kwa chembe ngapi? Moja. Na je, kwa ule uzuri uliopanda kwa ndugu yako utavuna mangapi? Kwa ule wema uliomtendea jirani utavuna mangapi? Kwa ile nguo ulioipeana kwa mtu ambaye hakuwa na nguo, wewe utavishwa mangapi? Biblia inasema hata Solomoni na urembo na uzuri wake wote, sababu Solomoni anajulikana kwa kuvaa. Alikuwa mtu alikuwa anajua kuvaa, na urembo ule wake wa mavazi yake yote hakuyapita maua ya kondeni. Bwana asifiwe. Mungu ako na nafasi ya kuturembesha tunapoachilia kile tulicho nacho. Mungu ako na nafasi ya kutuweka hali ya juu tunapoachilia kile ambacho tunakiona kama ni cha dhamana. Hana alimwachilia mwana, lakini baadaye kile alichokipata kilikuwa ni wana. Bwana asifiwe. Sunday tulisomewa kuhusu yule mama Mshunami alivyojenga kanyumba mahali pa juu, na akamwambia huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anapita mahala pale, hii nyumba ni ya kwako wewe na mtumishi huyu wako, mnapopita mahala hapa mnapata pahali pa kupumzika. Karai wakawekewa kuoga miguu, taa wakawekewa, ili wakati wanapozidi kunini wanatafakari na wanalisoma neno watakaloenda kulieneza kesho. Lakini katika ule mji mama hakuachwa bure na lile tendo alilolitenda, aliachiwa mwana. Bwana asifiwe. Na ndipo akaambiwa mwakani nafasi kama hii, mwezi kama huu utakuwa umemshika mtoto wako wa kiume mikononi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Alipanda kitanda na kanyumba kadogo, na kwa ule utumishi akavuna mwana. Bwana asifiwe. Na hivi ndivyo Mungu anatuambia. In the book of Acts and chapter 10 kuna habari ambayo tumeisikia sana ya Kornelio. Kornelio alikuwa si mfuasi wa Injili ya Yesu Kristo jinsi watu wangetaka kuona. Alikuwa mmoja wa wale Masadukayo na tuwaseme waalimu wa, ilikuwa inaitwa wa dini. Walikuwa walimu wa dini ya Kiyuda. Na ni wale walikuwa wanabishana sana na Wakristo na kuambia mambo wanayoyafanya. Hawa ndio watu waliambia Yesu wakati alipita na mitume, kwa nini wanaenda wakichuna ngano siku ya Sabato? Bwana asifiwe. Maana wao kazi yao ilikuwa kuweka ile law, statute, maagizo ya dini ndio walikuwa wanafuatilia sana. Lakini siku moja huyu mtu alijiamlia kwake peke yake. Hii haikuwa kusurutishwa. Akaanza kusaidia watu. He was giving alms. Ni matoleo alikuwa anatoa kwa wale watu ambayo hawangejiweza, huku akizidi kupeleka maombi yake mbele za Bwana. Unasikia, hakuwa Mkristo kama jinsi tungelisema alikuwa Mkristo wa kamili. Alikuwa na ya kwamba alikuwa mwalimu wa mambo ya dini. Bwana asifiwe. Lakini in Acts chapter 10 kuna kitu kinamjia pale in verse 4, in verse 3 anasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Bwana asifiwe. So yale tunayoyafanya hata katika siri sio bure. Yule uliyemsaidia na haukutuambia sio bure. Na hakika tujue siku ya leo, by the way, our blessing itakuja wakati hatutasema nilimsaidia huyu. Bwana asifiwe. Usiende ukitangaza, don't let them know. Yale uliyoyatenda kwa siri, hayo ndio Mungu anasema atakuja kuyatimiza. Maana in the book of Matthew, sikumbuki ni wapi, Yesu anasema utakaposema na kupayuka maneno haya, basi umeupata ujira wako.
Katika kuambia watu vile ulivyofanya, hapo umepata kulipwa kile ulichopanda. Bwana asifiwe. Lakini when you do it in silent na usiambie mtu yeyote, nimemsaidia huyu, nimemsaidia ndugu fulani, nimemuona hana kazi, nimemwekea hii, nimemuona hana mavazi, nimemnunulia koti. Hapana, do it and don't say it. Bwana asifiwe. Kile mkono wa kulia unachofanya, wa kushoto usifanye nini? Usijue. Na hapo ndipo utakapopata thawabu yako kamili katika jina kuu la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Exodus 1 inaongea kuhusu Exodus ni ile kutoka Waisraeli walipoanza kutoka Misri kurudi nchi yao ya Kanaani. Mungu alitayarisha ya kwamba Mose ama Musa ndiye atakuja kutoa hawa watu. In chapter 1 it is when Moses is born, na kuna hii shida ya Wamisri na Waibrania ambao wapo katika mateka nchi ya Misri. Na kuna jambo Mungu alitenda, akafanya kuwapa hawa watoto wanawake wa Kiebrania hekima ya juu sana na nguvu nyingine. Lakini Farao akaona jinsi anavyoenenda kuwapa kazi inayowazidi na nzito, ndivyo wanazidi kuzaana zaidi. Basi akawaita wazalishaji wawili, Shifira and Pua, na akawapa maagizo ya kwamba muende mkawazalishe hawa wanawake wa Kiebrania, na utakapokuwa umemshika yule mwana, ukitambua ya kwamba ni mwana wa kijana, ni mvulana, wewe unamfinya kwa siri, anakufa. Bwana asifiwe. Lakini kama ni msichana, mwachilie akaishi. Hii ilikuwa njia ya kumaliza kizazi cha Waibrania pale Misri. Bwana asifiwe. Lakini hawa wazalishaji wawili kuna kitu walichokifanya. Praise God. Na wacha tukisome, nisikiseme tu ili kiingie. Unajua, unapoeleza neno na unapolisoma neno ni tofauti. Unapolisoma linakuwa na thibitisho hata zaidi. Tuanzie mstari wa 15. Exodus 1 and in verse 15 inasema hivi: Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalishaji wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili aliitwa Pua. Akasema, wakati mzalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi mueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini mlifanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wawe hai? 19 Wakasema wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalishaji hajapata kufikiria. Basi Mungu akatendea mema wale wazalishaji. Huo mstari ndio nilikuwa nautaka kwa sana. In verse 20. Basi Mungu akatendea wale wazalishaji, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi na nguvu, kuwa na nguvu nyingi. Na nguvu nyingi ilikuwa kwa sababu wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Bwana asifiwe. Hii tafsiri hii in verse 21, akawasimamishia nyumba, ina mahali inasema ya kwamba they were barren, hawakuwa wanapata watoto. Hawa Sifira na Pua hawakuwahi pata watoto. Lakini wakati waliamua kuhifadhi wale watoto wa Kiebrania, sababu inasema sababu walikuwa wanamcha Mungu, wakaamua watakuwa wakihifadhi wale watoto wa wanaume wa Kiebrania, basi Mungu akawasimamishia nyumba, akawapa watoto na wao. Bwana asifiwe. Macokire kũgĩa ciana ciao.
Sababu ya ile neema walioiachia wale watoto wa Kiebrania wakaishi, naye Mungu akawarudishia ile ile neema, nao wakapata watoto. Bwana asifiwe. So tuna jukumu. Kuna siku moja our reverend alisema ya kwamba gospel inakuanga divided into two ways. Ya kwanza, it is man to God, na ya pili, it is man to man. Bwana asifiwe. Mimi na jirani yangu, mimi na wale tunaoishi nao, mimi na watoto wangu, mimi na mali yangu, mimi na wanadamu. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia in the 10 Commandments, 4 za kwanza zinahusu Mungu na mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuanzia ya 5 hadi ya 10 ni za mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Bwana asifiwe. That's how gospel is. Kwa hivyo hata kama tutatia bidii kutoa dhabihu na kufanya yale Mungu ametuagiza, tukumbuke kuna bado njia ingine ambayo Mungu ametuachia. Bado hatujakamilika kama hatujakamilika kwa wanadamu. Bwana asifiwe. We must be faithful to the word fully, vile imesema kwa watu na vile ambavyo imesema kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lastly, ile nitasoma ni ile Baba Mary alitusomea in the book of Isaiah. It was in chapter 58. Nianzie verse 7. Ilikuwa inasema aje? Na hapa inasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako kwa kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. In verse 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyumbani ukulinde. Praise God. Rĩrĩa ũkarĩithia mũndũ ũrĩa wĩna ng'aragu, wakati utamvika nguo aliye uchi, wakati utampa mahali pa kulala aliyefukuzwa nyumbani kwake, na umpe hifadhi ndani ya nyumba yako, na hata unasikia hata wale wa damu yako. Imesema hivyo in verse 7. Mstari wa mwisho, umvike nguo wala usijifiche na mtu mwenye damu yako. So unajua tunajificha. Jirani yangu akija hapa Nairobi, amekuja amepotea, hana nini, na mimi sitaki kumuona. Ndugu yangu akija amelemewa, sitaki kumshika mkono akasimame. Mama yangu nikisikia ako na jambo sitaki tuhusiane na yeye. Sister yangu akiwa mahali alikwama katika maisha sitaki. Basi utakapofanya mambo haya, verse 9 imesema aje? Verse 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Kwa hivyo why are we in darkness sometimes? Kwa nini saa ingine tuna struggle na mambo na hatuyawezi? Maana kuna mahali tulikuwa itufungulie njia, kupeana kwetu kutufungulie njia. Jana kuna kundi tulifufua watu tuliokuwa tunasoma nao in secondary school. Na jana kuna kijana mmoja tulienda kuona mama yake amekuwa mgonjwa sana. Ameenda surgery for some times. Na tukiwa pale kuna mama aliongea. Hata kabla hatujaongea, mimi sijui kwa nini mumeenda mkiwa wageni na huyo mtu si wa hiyo nyumba. Lakini alianza tu akasema, nyinyi ni vijana wangu, lakini kwanza wacheni niseme kitu mbele yenu. And this lady was so full of wisdom. Aliongea mambo ya kumtumainia Mungu na kumtumikia Mungu, na mwisho mwisho alimalizia hapa pa kusaidiana. Akatuambia, muwapo katika ile njia mnazoiendea kazini ama kurudi, na mtu mtupatane na mtu akuombe shilingi 50, kama unayo mpe. Kama una kitu cha kumsaidia mpe. Ukiona akiomba ameomba pesa na ni ya kwenda kukula, ukiona hauwezi mpatia pesa, muingize kwa hoteli, nunulia yeye. Mkikaa chini na watu hivi, Uone mnakunywa chai na mandazi, chai na mandazi, chai na chapo. Mwingine amekaa pale, amekuja ameitisha chai, na ukimwangalia yeye unaona hawezi jinunulia hiyo ingine. Unaona? Mpatie, nyoosha mkono wako, ambia waiter, hata huyu mpatie mandazi. Mama aliongea, tukafika mahali tukanyamaziana sisi wenyewe. Na akatuambia, mimi nimekuwa nikifanya hivyo, na hata wakati sina nimekuwa nikiona Mungu akinipatia, na nimeona Mungu akiongoza nyumba yangu. Nina watoto 7 na wote wamesoma university na tujaajiriwa mimi na bwana yangu. Amesema katika kupeana nimeona mkono wa Mungu ukitembea ndani ya nyumba yangu. Bwana asifiwe. Ndipo akafufua lile neno tena. So tuko na jukumu siku ya leo ya kumsaidia huyo jirani yako ambaye unaona anachechemea. Mpe nafasi ya kusimama, msimamishe. Naye Mungu kama wale Shifira na Pua atasimamisha nyumba yako. Bwana asifiwe. Kuna mambo hata ukiwa tajiri wa aina gani huwezi jitendea. Dakika kidogo nipeane hadithi. Mtu mmoja pale Murang'a alikuwa tajiri na alikuwa anaona kwake hakuna kitu inaweza mlemea, na amekufa hivi karibuni. Wale mama Maiko hawezi kuwa ameshindwa kumtambua. Gari etagwo Wakabo. Huyo mzee miaka pale mbeleni alikuwa mmoja wale watu wameinuka Murang'a, na akaona anajiweza. Akakataza mke wake kutembea katika majirani. Hivi kukifiwa, unajua nyumbani ushago watu wanashikana, wanaenda maombolezi wiki mzima huko, wanapeleka kuni, kila kitu inahitajika wanatayarisha. So huyu mwanamke akakatazwa na bwanake asiwahi onekana ameingia ingia hizi nyumba mnaingia ingianga. Haya, na ikawa wakaendelea. Mama akaenda akaongea na mama wenzake kanisani, akawaambia mimi mzee alinikataza. Siku hazikuenda sana, kijana wake akaaga. Ndio nakwambia kile unachokifanya kina njia ya kurudi kwako haraka sana. Kijana wake alipoaga, sasa mzee anataraji wale majirani nao waje maombolezo vile wanaendanga. Hakuna mtu alikuja. Hakuna mtu alionekana hiyo boma. Basi akatangaza mazishi na ikatangazwa kanisani. Hakuna mtu alionekana ile siku kuchimba kaburi wala kutayarisha ile boma ili liwe wazi vile wageni wanaweza ona nafasi ya kuingia. Na ile siku huu mzee alitatizika sana. Kwetu matayarisho inafanyikanga leo, sasa mazishi iwe ya kesho. Akashangaa ni vipi watu hawakutokea. Kufika saa 4 saa 5 hiyo masaa kwetu kaburi linakuanga limechimbwa na kila kitu iko sawa. Akatokea barabarani, akapata vijana katika yale makundi yao wamekaa. Na akawauliza, mbona hamkuja na nilitangaza na mnajua ni leo? Akamuuliza wapi? Kubishana na wao, kijana mmoja akamtanguliza akamwambia, mzee, si ulisema uko na pesa, enda weka hiyo pesa yako kwa kaburi ichimbe bwana. Mzee alighadhabika sana, akauliza ni kwa nini. Akaenda kwa mke wake. Kwenda kumuuliza mke wake, akamwambia, wakati ulinikataza kwenda nje, wamama waliachana na mimi na hawezi kuja wapi? Wanakujanga sababu nami naenda kwa. Ilibidi huyu mzee atafutiwe wazee wa kijiji, waongee, wasimamishe mazishi kwanza, waongee na hawa watu wote, wawe na maridhiano, awachinjie ili urafiki urudi. Uliporudi sasa, ile siku alipotangaza, kulikuja watu hata hawakuwa wanahesabika, wakatayarisha kila kitu, wakasafisha tent, wakaweka, likashimbwa shimo, kila kitu ikawa tayari, mazishi yakapangika na yakaendelea. Kutoka hiyo siku, yeye ndiye alikuwa akiambiwa na mke wake, yeye ndiye alikuwa anatoa pesa yake mfukoni, shika waendee wale. Bwana asifiwe. So everything you do on this earth has a tendency of coming back to you. Bwana awabariki sana, nitafikisha hapo. May God bless you.